Siwezi sema niko loyal. Unafaa mpigie dem? Sawa, kocha tuseme wako, si yako.
Mi si date boy.
Au date una dating nani?
Na date dem.
Dem yako ni nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Essy.
Bro, unachezwa na dem.
Hiyo ndio ilifanya nimwache.
Maisha tu unacheat na boys.
Ah, aje sasa.
Yes, welcome back to my YouTube channel. Ukiniona hapo upande wa Thogono, tumepatana bado na kijana fulani anasumbua mitandao. Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lin.
Unaitwa Lin. Unatoka wapi?
Kamobo tu.
Kamobo.
Yeah.
So mapenzi yanakupeleka aje?
Ah. Siwezi sema inanipeleka fiti. Si iko tu vile iko ndo hivyo.
Ni aje kwani ni aje?
Si unajua wanasemanga like.
Eh?
Ah, sijui ndasema aje. Yaani iko tu.
So unafanya job gani?
Ah, mimi sifanyi job, mimi ni dancer tu.
Dancer.
Yeah.
So msee akitaka kupata maybe anataka kupata madansa, anaweza kupata wapi?
Ah, ni TikTok tu. Flatilin tosha. Huko tu peke yake.
Ati?
Flatilin.
Flatilin.
Yeah.
So mmesikia, mnaweza enda mfollow msee. Sawa fit bro. So sisi tunafanya loyalty test na tulikuwa tunataka tujue kama manzi yako uko loyal na wewe pia uko loyal. Wewe uko loyal?
Nani mimi?
Eh. Wewe unacheka, uko loyal?
Nani mimi?
Eh.
Siwezi sema niko loyal.
Mbona? Una cheat?
Si tena si cheat.
Eh.
Juu sina manzi. Sasa si cheat na siko loyal.
Sasa ni aje?
Umeelewa au bado?
Amesema cheat na ana manzi.
Like
Eh. Manzi yako juu inafaa tupigie dem.
Unafaa mpigie dem? Sawa, kocha tuseme wako, si yako.
Hey. So wacha tupeane disclaimer, una cheat?
Like, okay, sawa, like mnataka ule main main.
Ah, wewe kumaanisha wewe uko na mademu wangapi kwanza?
Nani mimi? Sawa, unajua kuna wale ni mabeshte. Alafu kuna ule mwenye dem.
Au wenye mnakulana?
Mwenye tunakulana. Ya unaharibu mtu yangu.
Haya, hao wewe wenyewe.
Sawa, wengine ni mabeshte tu, mabeshte beshte hivyo. Tunaenda tusema best best.
So Wewe uko na mademu wangapi basi plus na mabeshte wote?
washamaliza. Adem ni mmoja, mabeshte ni wangapi?
Dem mmoja. Sawa, tupe simu tumpigie tuone demu yako anatoka wapi.
Demu yangu?
Eh.
Hapa tu Suru.
Ndio simu yake. Nataka Suru, anaitwa nani?
Ndio tulikosana by the way.
Eh? Mlikosana lini?
Wiki, tuseme wiki imepita. Sawa.
Intriki.
By the way, hata hiyo iko fiti, hebu mpigie ndo tujue mambo vile inaenda.
Oh, kama alikuacha.
Yeah.
Pia patanisho, tunaweza fanya hata patanisho bado.
So boys umeadmit una cheat?
Si ati na cheat, unaharibu.
Cheki.
Eh?
Unadai kuomba msamaha sasa, mnadai kuomba na msamaha.
Hakuna, tunadai tu confirm kama udem.
Mnadai msolve issue yani, mconfirm kama nilifanya.
Yeah, kitu. Yeah, kama kweli niliachwa.
Eh, kumbe bado umeshika namba yake.
Eh, Peru.
Anaitwa nani? Sawa. It's about to go down. Hata na najua sauti yangu.
Anajua sauti yako?
Maybe sijui. Najua watu wa hii town. Yes. Hii ni simu ya nani? Oh. So kuna mademu ngapi kwanza tukianza? Sijui, nimeona unajidoubt sana.
Sijidoubt, like niko na demu moja, wengine ni mabeshte.
Lakini mnakuwa.
Yeah. Ah.
Ah. Acha tuone kama atashika simu. Sasa tutamwambia tuko wapi. Tuko Kapsabet. Eh, tuko Suru. Ashiki simu. Acha turudi kupiga ya mwisho. Turudi kupiga simu ya mwisho. Tuone kama atashika. It's about to go down. Hello. Mambo? Unaendelea aje Peru? Mimi naitwa Musa. So tuko hapa Surungai tumepatana na boys wako fulani. Ametuambia oh, mambo mzuri mzuri anakupenda, sijui nini nini mazuri mazuri. So alikuwa anataka kujua tu jina yake. Okay, sisi tunafanya loyalty test. Ha?
Hawezi.
Shughuli. Huyu ako na wingi. Ama kuna wingi. Acha tupige ya mwisho. Eh, nakata ni kama kuna wingi ajui ni nani.
Hello.
Hello.
Alikuwa anataka tukujue jina yake peke yake.
Kwani hajijui na anataka ajue jina yake?
Brasho, mimi ni Brasho sasa. Sasa sisi tunafanya loyalty test Peru. We cheka, sisi tuko serious, okay. Ni aje Peru? Tunafanya loyalty test, umesikia?
Sasa mnavaa loyalty test mnanifanyia mimi.
Haina shida, tumepatana na boys wako na amesema anataka kujua kama uko loyal.
Boys wangu mgani huyo?
Wewe una boys?
Mimi si date boy.
Au date una dating nani?
Na date dem.
Sasa mwenye tuko naye hapa hivi. Na huyu mwenye tuko naye hapa ni boys anasema anakupenda.
Ah, sasa mimi simjui, mimi najua tu dem.
Dem yako ni nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Essy.
Anaitwa Essy. So date boys. Huyu mwenye tuko naye hapa sasa ni boys, si dem.
Mimi sijui.
Nikupe simu uongee naye. Aya.
Hello, ni aje?
Poa.
Ah, ni aje, ni lini?
Hiyo ni poa.
Aha, sasa umesikia sasa Nimekuambia like sisi ni mabeshte, hakuna kitu mob.
Unamjua?
Aha.
Ade?
Ni Lynn, anasema anaitwa Lynn.
Sasa nifanye aje?
Yes, umesikia?
Kwani amko mna date? Eh? Peru. Amko mna date?
Sijui.
Ah ah, si hujui, sema tu ukweli, mlikuwa mna date ama mko mna date? Ndaingia kwa chat zenyu.
Ah.
Eh. Mna date naye? Wamekata simu. Huyu dem ana date. Madem na machali. Eh, anakuche wewe bro unachezwa na dem.
Hiyo ndio ilifanya nimwache.
Huyu ndio ilifanya mwache.
Eh, like
Hai, hii ni ngumu.
I hope umeelewa, that's why nikwambia sina dem.
So sasa aje hata sielewi. Hebu acha nimpigie ya mwisho nimwambie acha tuingie kwa chat lakini muli Eh?
Futa hakuna.
Ah ah, nataka nimwambie unajua aje kama umevuta chat.
Eh?
Sasa nataka nimwambie hivyo ndiye atuambie ukweli. Acha nirudi kupiga ya mwisho. Ananijua. Hello.
Hello.
Peru tujibu.
Tuliachana.
Mliachana? So wewe umedate na dem miaka ngapi?
Miaka mingi.
Miaka mingi. Na huyu sasa kwa maisha mlikuwa mnacheza naye, mko mna date naye?
Tulishaachana.
Sasa ndio mlikuwa mna date naye.
Mm?
Mmedate naye like how many months?
Nani?
Huyu.
Sijui, sikumbuki.
So tukuje kufanya loyalty test na dem yako.
Mbona mimi sitaki hizo shit.
Eh?
I don't need a loyalty test.
Aha.
Eh.
Wewe uko tu na mwenye unapenda.
Sasa hiyo inanisaidia nini? Hata kama si huyo ndo napenda ama nini. Yeah, hakuna kitu inanisaidia juu pia ana cheat.
Yeye ana cheat pia yeye.
Eh, ana cheat na anajua hivyo.
Sasa alikuwa na cheat na maboys ama ndio maana ukacheat na madem?
Ana cheat na dem.
Na mbona ucheat na dem? Unajua jamaa anaumwa juu anasema at least ungecheat na boys kuliko dem.
Yeah. Eh, shida yake si ana cheat, anajua ana cheat na ananifanyia hizo ujinga yake alone.
Na mbona ucheat basi na dem?
I'm not cheating.
Oh, sawa basi wewe ni straight ama ni Eh?
Hii ni maswali gani ananiuliza? Mimi kama ni lini tulishaachana last week. Si hata asinifanyie hizo loyalty test yake.
Sasa ndio alikuwa anataka tujaribu tuone kama tutarudisha hii relationship. Sasa kumaanisha nyi wote mlikuwa mna cheat.
Turudishe wapi?
Wewe una cheat na dem. Na alikuwa na cheat na boys.
Not cheating.
Eh?
Mimi si cheat.
So umetuambia dem yako ni 2AC.
Nilisema tu hivyo ndio, yani muniache.
Ni ukweli juu tutaingia kwa chat yenu tuone mlikosania nini.
Tulikosania Wendy.
Wendy?
Mm.
Oh, sawa. Sasa kumaanisha una cheat na dem.
Si cheat na dem, yeye ndo ana cheat.
Aya. Sawa, wacha tuingie kwa chat yake pia tuone kama ana cheat.
Yeye ndo ana cheat, not me.
Hata wewe, si unaona ulikuwa unamruka.
Mimi sijamruka.
Ah, mnapendana?
Simpendi saizi.
Na tunaweza fanya mrudiane.
Hata sitaki.
Aya, sawa, acha sisi tufanye pia sisi. Sisi tuwezi kuja hapa tu waste time. Lakini wewe tunajua una cheat na Essy.
Ni sawa.
Haya. Piga. Dem anakulana na dem mwenzake. Kijana ukiona hapa amebeba simu ya bei kali bwana. Eh, kijana hii ni iPhone ngapi?
7.
7. Atufungulie. Tuone kama iPhone 7 pia watu wanacheat ndani. Je, unakusumbua nayo?
So tuko upande wa WhatsApp. WhatsApp iko wapi?
WhatsApp.
Eh?
Ah, kuna WhatsApp.
Ndio hiyo WhatsApp hapa bro.
Iko wapi?
Ndio hii, lakini hii WhatsApp.
Aya, fungua basi.
Hii WhatsApp nisema is locked. WhatsApp iko hapa lakini zifanyi.
Sasa tunakwambia zifanyi. Situmie WhatsApp hiyo.
Unatumia nini? Unachati nani?
Ah, napigiwa tu simu calls peke yake tosha.
Na alijuaje una cheat?
Nani?
Huyu dem.
Azi like kuna story fulani.
Wewe uko na mademu wangapi kwanza?
Nani mimi?
Eh.
Sina madem, niko na mabeshte.
Kwani tu pia una date mabeshte?
Aje tu sasa.
Anakula mabeshte.
Eh?
Anakula mabeshte.
Haya, acha tuone hata kwa calls. Hii simu sijui WhatsApp nini mbaya nayo.
Hiyo naangalia, hapo ni for free.
Hey. Queen Inspector ni nani?
Ah, ni beshte, hakuna kitu.
Alafu ndio Wendy umempin, umemsave na love emoji. Wendy mwenyewe ndio huyo, Wendy mwenyewe anasema amekosana ndio huyo. Usirekodi manamba za what the fuck. Ndio Wendy, tupigie Wendy.
Ah, mpigie huyo atakwambia.
Leta simu tupigie Wendy. Ndio, unaona Wendy amesave na love emoji.
Si hadi yule akona love moja.
Ah, weka hiyo namba ya Wendy.
Bado kuna kitu.
Ama umeshika?
Ah, zizi wala.
Na mbona umeshika Peru?
Ah? Sasa sijui nilikuwa nimeishika.
Ah, andika namba ya Wendy. Nimesema mtu nani?
Na ni Lin?
7
Eh?
Lin.
Lin.
Yeah.
10 6 6.
Usiseme kwa kamera.
457. Muulize kani beshte yangu, simuulize sijui tuna date sijui.
Mbona umemsave basi na love emoji?
Sasa msave juu like ile tumekuzoeana tu, nothing more, hakuna kitu more. Yeah, hivyo hakuna kitu more.
Eh, unacheat na mabeshte.
Sasa unaharibu.
Okay.
Unaharibu.
It's about to go down. Unajua Wendy? Sema tunaitwa Musa. Musa ama nani Lukri. Maana naweza kuwa najua jina zao.
Mwambie unatoka Korne.
Si mimi najua.
Wewe unajua?
Najua mambo yenu vile naenda. Mimi najua mambo yenu, naona vile mnachezana hapa round. Huku shamba ni kidogo, vijana wana nini zero grazing. Vijana wanafanya zero grazing. Huyu mwenye tumetoka kumpigia, hata huyu mwenye tunampigia sasa hivi tunajua boys wake ni nani.
Unajua?
Tunajua lakini hello.
Sasa unaona unajua.
Wewe Lukri,
Haya.
inakwaje Lukri?
Wendy ako wapi?
Ati Wendy yako wapi?
Eh.
Yako kwao.
Sasa tumepata boys mwingine hapa.
Eh?
Ni Brasho.
Eh?
Tunafanya loyalty test. Credit imeisha ama nini? Unaona mlitupiga na simu ya nini?
Namba yako.
Namba yako iko kila
Na mbona namba yake inafanya kwa huyu?
Sasa labda ame divert.
Oh! Hey! Ama Wendy ndo ni Corne.
Ha? Sasa huyo ndo Cornell, like huyo ndo Cornell. Like huyo ni boy wake.
Sasa kwa maisha hata una cheat, kwa maisha hata una cheat na boys.
Ah, azi aje sasa msee. Huyo ni boy wake bana. Ziba. Like ule ni boy wake.
Eh?
Ni boy wake. Sawa, acha kupatia namba nyingine ya
Ni boy wake.
Na usimtaje nani?
Wendy.
Usimtaje huyu jamaa. Wala nikupe ni baki.
Acha kupatia namba nyingine.
Ah, tulia, mbona umemsave basi na level emoji?
Sasa nimsave juu ni best. Hadi simu yake ukiangalia amenisave.
Na mnakulana.
Ah, zi hapa.
Na mbona nani anasema tutapigia Peru tena tumuulize mbona anasema mlikosana juu ya Wendy.
Unaharibu. Okay, sawa, utaka nikwambie kwa nini tulikosana.
Aha.
Juu like kuna day sikuwa home.
Ah. Mhm.
Then Wendy alikuja huku.
Mhm.
Na mimi nilikuwa nimeenda tao.
Mhm.
Wewe napiga ID ni
Sasa ile kurudi nikapata Wendy ako hapa.
Aha. Aha, leta. Aha.
Sana ile ubeshte yangu shares.
Ah, ngoja kidogo. Shaza kwa wapi? Hello.
Eh?
We Corne.
Eh?
Tuko hapa na boys fulani anasema ana date Wendy.
Ah. Mgani huyo?
Unaitwa nani? Okay, Wendy ako na wewe peke yake ama?
Sasa najua jahazi uko ne?
Mko naye hapo? Ah, mko naye?
Ah.
Haya, sawa basi. Haya, tuambie vile we story ya Wendy ilienda.
Okay, saa like sa ile time nilikuja ndio nikapata Wendy ako kwa unyo. Like alikuwa na kina shares. So ile na ilikuwa di birthday yangu, like ilikuwa imepita. So ile beshte yangu akanipiga picha. So akapiga picha kama nimesimama na Wendy. Then akaweka status.
Sasa ndio sema tupige Peru tuone kama ni ukweli.
Yeah.
Piga Peru hapo.
Peru ilikuwa 03.
Piga hii namba ya Peru hiyo. Ndio pia jamaa kama ni ukweli pia jamaa juu unaona. At least jamaa ajue tusitoke hapa kama tumekuwekea blame.
Yep.
Na mbona WhatsApp hakuna hapa? Ama umeficha?
Zi haifanyi.
WhatsApp yenye iko hapa imeifanya.
Hello, Peru.
Hello.
Mambo.
Oh.
So tunajaribu kusolve hii story. Nini ilifanya mkakosana juu jamaa unasema na story na Wendy? Ulipata wakicheat naye?
Si umuulize.
Ah ah, wewe tuambie tu, wewe tuambie ukweli ndio yeye. Yeye ametuambia yake, sasa nataka tusikie kama ni ukweli.
Si ana cheat. Sasa mbona mnani?
Okay, ulipata azinaje anacheat aje? Unajua situjui.
Ai, sasa nikiwaambia Haitasaidia
Atuambie tu, tuambie. Tuambie juu tumepiga simu ya Wendy. Mori wake tena amechemka. Unaona sasa tunajaribu kupia kumtetea on side yake, unaona? Eh.
Ila anajua ana cheat.
Ah, wewe tuambie reason ya yeye kucheat ilikuwa nini na huyo na Wendy.
Ha, mi sijui, lakini ananidanganya.
Aje, we ulijua aje basi ndio mkosane?
Sasa si rafiki yake alipost picha.
Alafu
Alafu nini?
So hiyo ndio ilifanya mkosane?
Ah.
Ha, wewe ulikuwa unamtafuta njia ya kumwacha. Huku muuliza ni nani as in?
Sasa nimuulize ni nani aje?
Walikuwa
Tukiongea ananiambia vitu different.
Okay. Tufanye hivi. Walikuwa na Wendy wameshikana ama? Kwa hiyo picha yenye unasema.
Kwani lazima tu washikane ndio unajua wana cheat?
Ndio mimi nauliza, si unajua pia at least boys are boys, ndio tuna both part.
Wako wameshikana, lakini venye alikuwa ameniambia different na hiyo pic.
Na caption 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 ilikuwa nini?
Ati? Sikumbuki.
Hadi naweza kuonyesha hiyo picha.
Na sio ulipost, ni best alipost.
Eh, best yangu.
Best yako ndiye alipost.
Best yake.
Best yake ndiye alipost.
Yake.
Sasa kumaanisha hakuna reason na mlikosania hapo. Sasa sio ni reason hapo. Juu unajua imeleta issues kubwa mpaka tumepigia boys wake Kurne. Unamjua hata.
Ah.
So imbidi tumpigie sasa hata boys ako anashindwa. Sasa unajua at least huyu ajue. Si ndio Shaz kuja.
Ati?
Shaz tuko na baka na Shaz hapa. Ita Shaz. Hii story baka tumalize tujue nani huyu ndo ana cheat. Shaz kuja kuja. Kuja kuja ujibu maswali hapa.
Mimi songa nipe.
Wewe ndio unafaa ujibu hii swali. Haya, uliona nani alipost?
Shaz.
Shaz, uliandika caption gani kuhusu picha huu na Wendy?
Ah, mi gani hiyo?
Yenye hao walikuwa wamepost.
Ile picha ulikuwa umeweka ile day nikikuja tao nikapata Wendy kwa hao.
Si niliandika BD ilikuwa?
BTD.
BTD, yeah.
Inamaanisha nini?
Birthday.
Yeah. Ilikuwa inamaanisha birthday.
Na hawa na date na Wendy.
Eh, si ni couples, hivyo ndo mimi najua.
Huyu na Wendy.
Mimi na Wendy. Ah, oh, sikuwa nimerada. Yeye na Peru ndo.
Na ndo couples.
Yaani Peru na Lin yani. Nashika. Eh, Peru na Lin. Hao ndo couple.
Na Wendy. Wendy alitokeaje kwa story yote?
Ah, Wendy huyo ni Arif, unacheki? Wendy ni Arif. Kuna mtu anaitwanga Arif hapa.
Oh, Poe Peru. Peru. Sasa tumpige. Sasa mbona akosana na wewe kwa kitu hakuna?
Sasa ndio hivyo hadi mimi.
Na sio ulikuwa umetuambia kuna mademu wengi.
Sasa wale ni mademu, mabeshte mademu.
Sasa tufungulie basi chat yako pale mna chatting nao ndio tujue ni mabeshte.
Sasa hakuna bana, nakwambia hakuna WhatsApp ifanye kwa hii simu.
Mna chatting nao na udem na aje?
Hakuna, ni calls tu.
Sasa mbona mkosane juu na mimi sioni. Hello.
Ukianza nishaanza kuboeka na hizi stories zetu.
Usiboeke ni as in okay, so mimi sioni reason wewe kosana huyu boys. Juu picha mwenye alipost picha ameadmit hakuna kitu ilikuwa ina happen. Na mna chatting na huyu boys WhatsApp ama kwa calls mnapigiana?
Hatuchat na tupigiani simu. We don't do anything.
Okay. Ile siku mlikuwa mna date. Juu naona WhatsApp ifanye hapa. Mlikuwa mna chat WhatsApp? Haya. Sawa, sasa lakini unaona hakuna boys reason mmekosana nini? Ah. Si mnaweza samiana mrudiane.
Hebu kuja ufanye mambo yako.
Yeah?
Eka kwa gallery.
Amekata kuongea. Hizi amesema WhatsApp iko, tufungulie WhatsApp.
Ili disable like sana nafanyia nini WhatsApp. Juu sasa hiyo ndio ileta hiyo issue zote.
Sasa itasolve aje?
Ngoja iko wapi ndio hii picha anasema.
Tena hiyo.
Iko wapi?
Itasolve aje?
Ambie tu msana kudai na sio.
Dem
Mimi hadi simdai. Mimi simdai.
Ha? Mbona mdai?
Ndio hizo hapo.
Ndio hii picha aliona iko wapi?
Leteni kwa kamera picha.
Ah, hata kuna ni kitu ya birthday tu. Sioni anything hapa hata fish.
Sasa ndio ulete watu tutataka kujua ni picha gani ilifanya.
Kosa.
Woi. Hii sasa tuna solve aje?
Hata si kitu ya maana.
Hii tuna solve aje? Eh? Mafans wananipea maswiti huku. Tuna solve aje?
Hakuna kusolve, tuna solve.
Sa
Ye ni lele, yes ajibambe tu ama.
Eh? Tumia Paris message.
Message yeye ajibambe tu vile alikuwa amesema si demu yake ni AC. Eh, hivyo si ni ajibambe tu.
Na wewe utadate na nani?
Nani mimi? Bwana anakuja tu mbele mbele hivyo hivyo.
So unataka dem?
Nani mimi? Obviously siwezi kosa dem.
Unataka dem mama? Hauwezi kosa.
Like nikitaka siwezi kosa.
Oh.
Yeah.
Ah, sawa basi.
Ama uko nayo unataka kunipea?
Eh, si waambie maybe kuna mwenye anakuona hapo crush.
Hawana Crush?
Ambie crush kitu.
Ah, sinaga crush. Wanakuwa
Maybe ako hapo. Eh, mwambie kitu.
Eh, mnitafute, mnifuate tu pale TikTok alafu mtanipata tu hapo. Hapo. Hapo tu.
Sawa.
Kila kitu.
Sawa. Historia yote iko aje bana?